Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Ndio nimechomoka hapa kucheki mzigo wa Guardians of the Galaxy Volume 3. So kwa ujumla movie ilikuwa iko fresh yani. Yani iko fresh, iko fresh yani, ni zaidi ya movie nyingi ambazo tumeziona za Marvel hivi karibuni yani. Ila naweza sema yani tukicompare Guardians of the Galaxy volume ya kwanza, volume ya pili na volume ya tatu, naweza sema volume 3 umeona ipo karibu sana na volume ya kwanza. Umeona? Kwa hiyo naweza kusema labda volume ya kwanza naweka juu kidogo, na volume ya tatu naiweka ya pili, na volume ya pili naiweka ya tatu yani. Na vile vile yani baada ya kuicheki movie naweza kusema ni story nzima ya ulimwengu wa Guardians of the Galaxy ambao uko chini ya James Gunn, naweza kusema ni story za watu wawili yani. Yani story ya Peter Quill pamoja na story ya Rocket Raccoon. Umeona? Umeona? Na vile vile yani Guardians of the Galaxy jinsi ilivyo yani ni jina kama jina, ni kama title yani ambao mtu anaweza akaingia au mtu anaweza akatoka. Kwa hiyo inavyoonekana yani wale member ambao tumewazoea umeona katika movie ya Guardians of the Galaxy 1, 2 na 3 pia wanaweza wakabadilika. Yani kuna member wapya wataingia ndani ya hiyo movie. Umeona? Vile vile hii movie yetu imemintroduce umeona Adam Warlock. Umeona? Yani alikuwa iko fresh, nilitarajia vitu vingi zaidi. Umeona? Ila sio mbaya, sio mbaya jinsi walivyointroduce iko fresh yani, na jinsi ninavyoona yani umeona, kwa sababu James Gunn ataingia DCU, umeona, ninavyoona yani Superman wetu yani atakuwa vizuri. Nadhani yani katika hii movie ya Guardians of the Galaxy yani kamtumia Adam Warlock, umeona, yani kama kujiandaa na movie ya Superman ndani ya ulimwengu wa DCU. Na pia kwa upande wa adui mkuu yani ambao tuko naye ndani ya movie yetu anaitwa High Evolutionary. Mchizi yuko fresh yani, na mchizi ni katili kinoma yani, yani ni katili kinoma. Na vile vile nadhani wametumia hii movie yani kama ku criticize umeona wale watu ambao wanafanya mambo ya kisayansi kwa kutumia wanyama, yani majaribio ya kisayansi kwa kutumia wanyama. Nadhani kwa washikaji ambao wanasoma PCB yani au wameenda shule za advance ambao kuna watu wanasoma PCB wanajua kuwa kwa washikaji wanafanya experiment kwa kutumia panya. Umeona? Sasa kuna baadhi ya watu yani hivi vitu wanakuwa hawavipendi yani. Kwa hiyo movie pia ilikuwa inajaribu kuonesha yani kama kupenda penda wanyama, yani bwana tuwatunze wanyama, tuwapende wanyama, tusiwatumie katika mambo ya science. Umeona issue kama hizo. Ila kwangu mimi kwa sababu yani sio mtu wa wanyama wanyama kivile yani, kwa hiyo haikunigusa kivile yani, umeona. Ila wale watu wale ambao wanapenda penda wanyama ambao labda nyumbani wanaishi na mbwa, watoto wa kishua nini wale, kidogo itakuwa imewagusa gusa, sababu ilikuwa ndani ya nani, ndani ya theater au mademu wa Kikorea yani walikuwa wanaguswa guswa ile, si unajua kwa sababu wa Korea yani wanapenda sana kumiliki miliki mbwa, kumiliki miliki paka. Kwa hiyo ni zile experiment ambazo zilikuwa zinafanyika ndani ya movie, umeona, yani ile walikuwa wanaguswa guswa, ila kama sisi yani fresh fresh. Yani tunaona fresh tu yani. Yani movie kama movie, ila kwa watu ambao wanapenda wanyama yani ilikuwa ni kama message fulani hivi. Umeona, hii message walimtumia Rocket Raccoon. Yani in short tulipata story nzima kuhusu Rocket Raccoon, yani alikotoka na anapoelekea yani. Na hii movie yani kidogo yani imemuuplift yani. Yani Rocket Raccoon niseme yani of course ni movie ya story ya watu wawili yani Peter Quill na Rocket Raccoon. Ila navyoweza kusema yani mfululizo mzima katika hizi movie tatu yani kama imebase sana katika Rocket Raccoon. Yani Rocket Raccoon ndio big deal yani. Umeona katika ulimwengu wa James Gunn, yani ulimwengu wa Guardians of the Galaxy chini ya James Gunn. Umeona? Kwa movie nilikubali, movie ilikuwa fresh yani. Ila binafsi yani katika character ambayo nimekubali sana katika mfululizo wa movie za Guardians of the Galaxy chini ya James Gunn ni character ya Nebula yani. Yani Nebula jinsi tulivyomuona katika Guardians of the Galaxy volume ya kwanza mpaka sasa hivi volume ya tatu yani ni character ambayo yani imekuwa developed the most yani. Umeona, ni character ambayo yani imekuwa ni kuanzia ndogo hadi kuwa kubwa, na ndani ya hii movie yani imeplay bonge moja la part yani. Yani in short tunasema katika ili kundi la Guardians of the Galaxy kiongozi ni Peter Quill, ila kiuhalisia yani Nebula ni mtu ambaye yani alikuwa na balance kila kitu yani. Yani ana balance yani alikuwa na balance kila kitu yani. Yani ndio alikuwa na anaiweka timu ile kwa pamoja yani katika task mbalimbali yani. Kwa hiyo naweza kusema Nebula yani ni bonge moja la character. Umeona, na nadhani katika movie ambazo zinafuata ndani ya Guardians of the Galaxy au ulimwengu wa MCU nadhani tutazidi kumuona Nebula vizuri zaidi yani. Ni bonge moja la character yani, nimemkubali Nebula yani, nimemkubali yani. Na vile vile kwa upande mwingine kama tunavyofahamu yani hii ndio movie ya mwisho ya James Gunn umeona ndani ya ulimwengu wa MCU umeona. Kwa hiyo alijaribu kubalance Umeona, yani character wote ambao aliwatengeneza yeye, yani kuanzia Peter Quill, umeona, kuanzia kufikia nani Nebula, Drax, Gamora, umeona wote yani alijaribu kuwatafutia mwisho wao ambao wataridhika yani. Umeona, kwa baada ya kundi kuvunjwa, okay. Nani spoiler? Okay, kundi litavunjika, tunajua kundi litavunjika, bla bla bla. Umeona, baada ya kundi kuvunjwa yani kila mtu yani aliondoka yani na kwenda kutafuta peace yani. Umeona, vile vile kama tunavyofahamu yani Peter Quill, umeona, kwa watu ambao walicheki yani movie ya Guardians of the Galaxy volume ya kwanza, tunafahamu Peter Quill alichukuliwa kutoka duniani. Umeona, na vile vile yani katika movie zote ambazo tumeziona kuanzia mwaka 2014 hadi sasa hatukuona scene yoyote ile ambayo Peter Quill karudi duniani. Kwa hiyo walijaribu kubalance yani mambo ya familia yani. Kwa hiyo in short movie yani is all about la familia yani. Umeona, ni familia ni kama tunavyoona katika movie ya nini Fast and Furious, umeona. Yani short ni kama Fast and Furious fulani hivi, umeona, yani majambazi, macriminal wamekutana kwa pamoja bla bla kwa ajili ya kusave dunia, ni issue kama hiyo yani. Na vile vile yani kama tulivyoona katika movie ya Shazam, yani is all about la familia, yani watu wamekutana mbalimbali wasiojuana, species mbalimbali yani kama wewe ni mnyama ni binadamu, it doesn't matter, umeona. Kwa hiyo yani wamekutana kwa pamoja kufanya kitu fulani. Kwa hiyo yani James Gunn yani alijaribu yani kufanya conclusion ya hii movie yani na kumpa peace ile, yani peace kila character ile. Kwa sababu kama character kama Nebula, kama nilivyosema, Nebula yani alipitia mateso makubwa kinoma yani. Yani mpaka anafika pale yani Thanos kama Thanos alimtesa kinoma yani na nini Nebula yani. Na ile hasira zake zote yani ambazo tunaziona ukatili wake nini kwa sababu ya Thanos. Umeona, kwa katika hii movie Guardians of the Galaxy yani pia walijaribu kumpa peace Nebula yani. Umeona, vile vile pia kwa upande wa Gamora pia kama tunavyofahamu kwa washikaji ambao wamecheki movie za MCU, tunafahamu Gamora wetu ambao tumemzoea Gamora alikufa yani. Kwa hiyo Gamora ambao tunamuona hapa ni Gamora kutoka universe nyingine, yani ulimwengu mwingine yani. Umeona, kitu nitaelezea vizuri katika movie ya Avenger Endgame kama sikosei. Avenger Endgame nitaelezea vizuri yani. Avenger Infinity War kama sikosei, nitaelezea vizuri yani huyu Gamora wetu ambao tunamuona hapa katokea wapi. Umeona, sababu Gamora ambao tunamuona hapa sio yule Gamora ambao tulimuona katika Guardians of the Galaxy volume ya kwanza, ni tofauti kabisa yani. Umeona, kwa hiyo kitu pia ni ukiangalia hii movie itakapotoka yani utajua vizuri kuna utofauti wa Gamora ambao tulimuona katika volume ya kwanza na Gamora ambao tunamuona sasa hivi yani. Umeona, yote kwa sababu ya multiverse yani. So tukija katika rating sasa, binafsi yani movie naipa 8.5 juu ya 10 yani. Umeona, yani 8.5 juu ya 10. Umeona, volume ya kwanza naipa 9 juu ya 10. Umeona, hii hapa inaipa 8.5 juu ya 10, na volume 2 unaona naipa labda 7.5 juu ya 10. Ila naweza kusema yani volume ya kwanza ni bora kidogo kuliko volume ya tatu, na volume ya tatu ni bora kuliko volume ya pili yani. Umeona ni hivyo. Ila na vile najua washikaji wengi yani hawajui vizuri ulimwengu wa Guardians of the Galaxy. Kwa leo usiku nitajitahidi yani muona kuimalizia review ya Guardians of the Galaxy volume ya kwanza, na vile vile issue zikienda vizuri nadhani Jumamosi au Jumapili nitaipiga volume ya pili. Baada hapo ndo tutakuja tena katika volume ya tatu, kwa sababu naona kama nikielezea volume 3 yani bila kupitia volume ya kwanza yani kidogo itakuwa ni ngumu yani. Itakuwa ni ngumu kunielewa. Umeona? Kwa ujumla movie ilikuwa vizuri, na tukutane baadaye niki breakdown umeona Guardians of the Galaxy volume ya kwanza. Najua watu wengi hawaipendi Guardians of the nini ulimwengu wa Guardians of the Galaxy, ile kwangu mimi yani ni moja ya ulimwengu bora kabisa ndani ya MCU yani. Na hii movie yani sio ya kuikosa, ni movie iko fresh yani. Binafsi nimeienjoy yani. Umeona? Kwa ndio hivyo. Next time.